Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba tume ya IEBC tayari imeamua kuipa kampuni ya Korea Kusini itwayo Miru Systems zabuni ya kusambaza mfumo wa usimamizi wa kielektroniki na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisema kuwa sifa za kampuni hiyo zinatiliwa shaka. Kulingana na Gachagua, mchakato wa zabuni ulipangwa mahususi kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inashinda zabuni hiyo kwa lengo la kuingilia daftari la wapiga kura na kuiba uchaguzi ujao. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, Gachagua anasisitiza kwamba hakuna muda wa kubadilisha kampuni na kwamba kampuni ya sasa Smartmatic ndio inapaswa kuruhusiwa kusambaza vifaa vya kielektroniki kwa uchaguzi ujao.
Zikisalia miezi 11 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kwa mara nyingine tena tume ya uchaguzi IEBC imewekwa kwenye darubini kuhusu mchakato wa ununuzi wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa uchaguzi wa Kenya KIEMS. Kulingana na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, kuna mpango uliopangwa vyema wa kuipa kampuni ya Korea Kusini zabuni ya kusambaza vifaa vya uchaguzi na kuwapita wazabuni wengine.
This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deploy their equipment and technology.
Kulingana na Gachagua, mpango wa baadhi ya makamishna ambao anadai wamepokea hongo ni kuipa kampuni ya Korea Kusini zabuni hiyo ili waweze kuanza upya na kuingilia daftari za wapiga kura.
Why do we have to get data from a company that is already in the country and give it to a new entrant? What is the gain? They have already done the donkey work. They have all the data. They have the voters register. Why do you want to move that data to a new company? That is where the mischief is.
Gachagua anadai kuwa kampuni hiyo ina sifa inayozua maswali duniani kote nchini.
This tender was tailor-made. The specifics were made in a way, the specs, that nobody else can win this tender other than this South Korea.
Matamshi kama hayo yamesemwa na kiongozi wa People's Party mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro.
Anything and especially the software ya kumanage elections, tunawauliza watangaze kwa soko la ulimwengu, watangaze internationally so that we have credible companies ambayo itakuwa inashirikiana na IEBC kwa mambo ya offering technology ile inasaidia kwa elections.
Mr. Ethekon has a choice to make. Stand with Kenyans, the 55 million of them, or choose to burn this country. Kenyans hold the view that his commission and himself are an appendage of William Ruto.
Na sasa kiongozi huyo wa DCP anaitaka jumuiya ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali na Wakenya kwa jumla kuwa macho na kuhakikisha kuwa IEBC haijihusishi na njama zozote za siri ambazo zinaweza kusambaratisha uchaguzi mkuu ujao. Na baada ya madai hayo kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, jukumu sasa ni kwa tume ya IEBC kujitokeza waziwazi kuungama au kukanusha matamshi hayo ya Rigathi Gachagua. Chris Thairu, KTN, Nairobi.